Siku ya leo ikoje Idris?
Na mimi pia nimepanga maua mengi, lazima kazi zitakuwa ni nyingi, mapenzi yatakuwa ni matele. Kama nilivyoulizwa safari iliyopita, leo nikitoka hapa sasa hivi naelekea sehemu furniture store, maana nahisi kama nina chaga moja, nahitaji mbili au tatu. Kwa hiyo leo pia mimi mwenyewe nitanengeneka juu kwa juu kama nyinyi wenyewe mtakavyofanya. It's a good day.
Mara nyingi mashabiki wanafurahi sana sisi waandishi tukikaa na ninyi watu maarufu, kwa sababu mengi hutokea mitandaoni na yanakuwa na maswali mengi sana, lakini watu au mashabiki wanakosa sehemu pengine ya kumsikia msanii akiulizwa maswali.
Yes. Huyo mtu.
Kwa hiyo tuko na wewe leo hapa, najua tuko na mambo, lakini pia itakuwa ni vizuri pia tukajua yale mambo yaliyotokea juzi kati Instagram. Idris bwana, inasemekana hela zako za Big Brother Wema Sepetu kula hata 100.
Oh, oh. Oh, oh. Oh, oh. Oh, oh.
Ikoje hii?
Akula lakini mia amekula jamani. Shilingi 100 hata hiyo nimemnyima. Hapana bana. Sio kweli bana. Ile story unajua watu siku zote. Na nimeshaelezea sana, unajua mpaka tunachoka sasa hivi. Hela kwani nyinyi hamnaga hela zikipotea? Kwani mimi siruhusi kupoteza hela pia? Si tupoteze wote. Kuna watu hapa sasa hivi wanajinyonga buku. Mimi nimepoteza milioni 500 niko hapa hai. Yaani mnatakiwa mkiniona tu hata msiniulize maswali matatu. Amepita huyo. Bado yuko hai. Mimi ningekufa jioni yake. Yaani ni kitu cha kawaida. In big business kupoteza hela is very normal. Unarudije? Hapo ndo penyewe. Umeshanipata eh? Kwa hiyo watu wanaokazanaga kila siku kuuliza swali, they need to change it kidogo. Yaani zile hela umepeleka wapi? Uliza sasa hivi upo wapi? Unaendeleaje? Sasa hivi una nini? Ask me my current situation. What is my net worth? Sijui, lakini leo nina kama 200,000 tu mfukoni. Labda kesho naweza nikawa na jero, kesho kutwa naweza nikawa milioni 800, kesho kutwa nikawa na 200,000. Nikarudi vile vile. Yaani ni cycle of life kupata, na ndio maana inaitwa mzunguko wa hela. Umeshasikia mshikilio wa hela? Mzunguko sasa si imemzungukia mwingine. Tena unaweza kuta nyinyi ndio mmekula hela zangu. Hamwezi kujua. Kuna hela umeweza kuta uliipata wewe ilikuwa kwenye zile 500 zile na hujajua. Ndio mzunguko. Tuzunguke tu mwanangu. Mduara. Tumemaliza.
Idris, kuna kipindi ambacho ulisema hutoweka tena wazi mahusiano yako kwa sababu ya drama za mtandaoni ambazo ulikutana nazo, lakini baadaye tukaja kuona umemtangaza mpenzi wako na ukamwahidi utamnunulia boti kabisa kwa sababu ni kitu anachokipenda.
Ewe.
Labda how is she?
Mimi ndo Mr. Everything. Oh, she's very beautiful. And today is today for her.
Where is Yupo Tanzania?
Hapana. Hello mwanangu, ni vitu vya video call mwanangu. Sijakaa poa.
Yuko nchi nyingine, lakini huwa anakuja Tanzania.
Sana sasa tunaishije?
Ah, no, labda unamfuata.
Wewe unadhani mimi ni mapenzi ya kitoto wale tunatumiana barua tu? Ah, lazima uje.
Okay, ulifikia stage gani ukasema, "Ah, it's okay, ngoja tu nimuonyeshe hata huyu"?
Unajua unaweza ukapanga vitu lakini unakutana na mtu mwanangu anakupenda mwenyewe unachanganyikiwa, kesho unampost.
Ndo huyo hapo.
Hiyo hapo. Imetoka hiyo. Jamani tufanye swali la mwisho jamani.
Okay, swali langu la mwisho kupitia Mambo, tunaelekea kwenye harusi ya, of course ni rafiki yako Hamisa Mobetto na Aziz Ki.
Tunaelekea kweli?
Tunaelekea kweli kwa mujibu wa yeye Hamisa Mobetto.
Okay.
Kupitia Mambo umepanga kudeliver zawadi ya namna gani pale kwa Hamisa?
Kwa Hamisa? Ni swali zuri alafu mimi waga sipendi mambo yaende sawa.
Ila haya mambo yataenda sawa
Ili hapa mimi ndo napanga sasa kulivuruga.
kupitia Mambo.
Ehe. Kwa nenga nilikuwa nimepanga yani ile nyuma ya jikoni kule, yani just out of nowhere nimepanga hadi budget nipite na mkokoteni niparanganyishe mavyakula yote wale wamama wa panic, alafu niondoke tu. Nimevaa labda manguo ya ajabu. Sasa kwa Hamisa hapa unavyoniambia mwanangu, labda sijui niwachukue wale watoto wake nikawafiche. Yaani basi tu pale kwenye sheria vurugike, yuko wapi, yuko wapi, yuko wapi, yuko wapi, wapi, afu na mwana sura anapita nao.
Inafanyikia jeshini.
Ni jeshini?
Bendera Musa.
Okay, basi nadhani harusi tena sawa. Hamna haja ya mambo yote hayo. Kichuna chuna cha nini? Kwa nini nife? Ah, bana. Na upenda uhai. Hii harusi itakuwa nzuri sana. Tena mimi nitakuwa hata MC. Hii harusi itafanikiwa. We, jeshini.
Thank you for the information. Tumemaliza jamani, tufunge hata na sala. Amen. Nimesema tumbarikiwe siku ya leo na mfanikiwe kile mnachotaka mfanikiwe. Amen. Mimi na furaha kuja hapa kwa sababu ya kitu kimoja. Najua tumepata changamoto nyingi sana kwenye delivery mara nyingi. Yaani wote yani. Kila mtu yani delivery ya kila kitu. Yani hata delivery tu ya mtu ambaye umemwambia akuletee yule mtu wako naye anacheleweshwa pia. Kwa mmekaa. Kwa hiyo delivery ni mbovu yani sekta zote yani. Uongo Mr. Everything.
Ah, ni kweli.
Wewe hujaagiza kitu ukaletewa kesho cha leo. Umeagiza chakula mchana unaletewa kesho jioni.
Vipo, vipo. Itabidi ni wastiri tu.
Unakula nini sasa? Jana si nimekufa njaa.
Na
Yani there's bad delivery everywhere. Yani kuna wengine wanajitahidi lakini naomba hii iwe tofauti kidogo. Siku ya leo pia nina ofa. Namalizia maneno yangu hapa. Kwenye ofa hii sasa ambayo ndio imenileta, ndio maana hili jambo ni la leo leo, lazima watu wote tuweze kulijua leo leo. Kuna kitu ambacho kinafanyika kwenye platform ya Mambo. Ukinunua bidhaa yoyote yoyote yoyote, haijalishi kule, sijui kuna masimu, sijui kuna hadi ma TV, kuna magari.
na kila kitu.
Hey. Ukinunua bidhaa yoyote utaonyeshwa procedures pale, bidhaa yako unaipata na hela yako unarudishiwa. Sasa hiyo ni hii ni kununua hii?
Yaani hiyo ni sawa na bure.
Hii ni kupewa. Huu ni mgao.
Sawa na bure. Kwisha.
Ni kama mgawe. Sasa hiyo hapo, wazee naona mnaanza kushuka simu zenu, mnaanza unataka unanunua nini wewe? Mbona umeanza ghafla? Imeshafunguliwa kwani? Sasa mtu ameanza sasa hivi. So hiyo ndo ofa ambayo tunakuja kuitoa kwa wateja wote ambao wataingia kwenye platform. Utanunua bidhaa yoyote ile ambayo unaitaka wewe, kisha utarudishiwa hela zako. Tajiri ni wewe, sisi ni wagawaji. Huu ndio mgao, karibuni kwako.
Nina hii ni kwangu mimi, hata sija discuss na wenzangu hapa, lakini huyo ambaye atapata hiyo pia nitafanya ofa kwa upande wangu mimi, nitatengeza naye content. Kwa hiyo atakuwa ataonekana naye kama atapenda, kama ataridhia, atakuwa kwenye content naye aonwe na watu kadhaa, naye angalau apate ka airtime.
Ngoja, huyo gift voucher tumeshampata mshindi.
Mshindi atapatikana.
Atakuwa mwanamke.
Hapo sasa ndo nachokiwaza.
Ndio utafanya naye content.
Kwisha.
Content.
Kwisha, ehe. Kwa hiyo bwana, tofauti na hapo tu, niko very grateful, bado sitoacha kusema hilo, niko very thankful for the app.
We have these bags, as you can see, they can carry anything. You can open them and they are larger. So you can order something which is in this size. But we also have new stores that sells gas and everything. So we have expand the way of delivering. So we have other ways to put. So it depends on your what you have ordered, that mama umeagiza nini. So it's not, we thought this will be ni sawa, lakini kwa vile tukaona kama it's not enough, we have expand the ways of delivering according to what mtu anataka ku.
For pizza, for example, if the pizza box is larger than this, and we can expand the bag, for example.
Yes.
If we want to deliver big gallons of water, we can do that with our carriers. So we have a very different solutions for all of these people wants and needs.